Mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Weka Wazi, kipindi ambacho kinakuwekea wazi mambo mbalimbali yakiwemo yaliyomo ndani ya mkoa wetu wa Tanga, jiji la Tanga, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Tukiwa na mambo mengi ambayo tunaenda kuyazungumza mwaka 2024, tumeona ni vyema basi tuwe na wadau mbalimbali tukizungumza yale mafanikio ambayo serikali imeweza kuyaonyesha katika jamii kwa moja kwa moja. Na tunayo mafanikio mbalimbali ambayo serikali imeweza kuyaonyesha moja kwa moja katika jamii, lakini pia kuna yale ambayo tunayasubiria, wanasema yanakadiriwa kwa muda fulani yatakuwa yametekelezeka. Lakini mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, siku ya leo uko nami Pamela Chaula, basi nitakuwa na mdau kutoka Tanga Uwasa hapa tukiangalia mafanikio ya serikali kupitia huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka katika jiji la Tanga, lakini katika maeneo ambayo wanayafanyia kazi. Habari za asubuhi.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Ndio, karibu katika studio za Tanga Television.
Asante. Mimi naitwa Mhandisi Rashid Shabani, ni mkurugenzi wa Kurugenzi ya Usambazaji Maji Safi na Usafi wa Mazingira, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga. Nichukue fursa hii kwanza kushukuru kituo cha Tanga Television kwa kutukubalia maombi yetu ya kuja kutoa tulicho nacho kuwajulisha umma kwamba Tanga Uwasa imejipangaje kwa mwaka ujao 2024, lakini mwaka 2023 tumeumalizaje. Ndio.
Na tuna mafanikio ambayo serikali imeyafanya kupitia huduma hii ya maji. Labda ni mafanikio gani sasa kwa mwaka 2023 ambayo yameonekana moja kwa moja kupitia huduma ya maji? Tukianza na maji safi na usafi wa mazingira.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, tumekuja kwa ajili ya kuwajulisha umma kwamba Tanga Uwasa tumefanya nini mwaka 2023, lakini mwaka 2024 tumejipangaje hususan katika huduma zetu. Labda tu kwa kuwakumbusha kwamba Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga yenyewe inahusika na usambazaji wa maji safi kwa wakazi wa miji ya Tanga, Pangani pamoja na Muheza, lakini pia na uondoshaji salama wa maji taka kutoka kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa hivyo mwaka 2023 kwa kweli sisi kama chombo cha serikali hatuna budi kuwashukuru serikali, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kutoa fedha zilizowezesha kujenga miradi ambayo inalenga kuboresha huduma kwa wakazi wa miji hiyo mitatu, kwa maana Tanga, Muheza pamoja na Pangani. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Jumaa Hamidu Aweso. Yeye naye amepigania kuwezesha kwamba hiyo miradi inakuwepo. Lakini shukrani za kipekee pia zimwendee mbunge wetu wa jiji la Tanga, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, naye pia amepigania pale ambapo tunakwama, wakati mwingine labda pesa hazijafika, anafuata, anawasiliana na waziri wa maji, pesa zinafika kwa sababu anawapigania wananchi wa jiji la Tanga. Hali kadhalika Mheshimiwa mbunge wa Muheza, bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa Pangani ndio waziri wetu wa maji. Kwa hiyo mbunge nao Muheza naye amekuwa akipigania kwamba jamani, hapa kwangu Muheza maji hakuna, kwa maji mamlaka ya maji ndio yenye dhamana hiyo, basi fanyeni linalowezekana.
Ndio.
Na wakati mwingine tumwambie bwana, kama tunakwama basi anawasiliana na waziri wa maji, anapushi angalau pesa zinakuja kwa wakati, miradi inaendelea. Kwa hivyo mpaka tunamaliza 2023, leo hii Desemba tunasema tumeshatekeleza miradi takriban 18 ambayo ina thamani ya jumla shilingi bilioni, tunazungumzia bilioni 24 ukiondosha ule mradi wa miji 28 ambapo kwetu kwa mkoa wa Tanga unagusa wilaya 4. Kwa hivyo ule mradi kwa wilaya 4 hizi za Tanga una thamani ya shilingi bilioni 202. Kwa hiyo kwa ujumla wake ina maana tumeshatekeleza miradi ya shilingi bilioni 226 mpaka sasa hivi tulipo hapa tulipo hii Desemba 2023. Kwa hivyo tunataka tuwajulishe wananchi tu kwamba watu tunaongezeka kwa sababu mpaka sasa hivi takwimu zinaonyesha kwa miji hiyo ya Tanga, Muheza na Pangani. Tukizungumza Muheza na Pangani tunazungumza yale maeneo ya mjini. Tupo jumla watu wakazi 458,395. Sasa hawa wote wanahitaji maji takriban mita za ujazo zisizopungua 41,000, wastani mita za ujazo 41,000 kwa siku. Sasa Hapo awali tulikuwa tunaweza kuzalisha maji mita za ujazo 30,000 tu.
Mm.
Sasa kama unazalisha 30,000 tu wakati mahitaji yako 41,000, ina maana kuna gap. Na ndio maana watu walikuwa wanaona mbona Chongoleani maji yanaenda kwa mgao, mbona Ngamiani wakati mwingine mchana maji hayatoki, mbona maeneo ya Magomeni kule maji hayatoki, mbona maeneo ya Pongwe, Kange Kasela huko kuna malalamiko hapa na pale kila siku kwa sababu hiyo.
Mm. Mm.
Lakini tunachoshukuru kwamba mpaka 2023 tumetekeleza baadhi ya miradi ambayo imekamilika, lakini kuna miradi mingine inaenda kukamilika, na isitoshe bado kuna miradi mingine tunaenda kuianza. Hiyo yote inalenga kumaliza kabisa tatizo hili la maji. Sisi mheshimiwa ndugu mtangazaji, nimekupa jina la mheshimiwa.
Mm. Mheshimiwa, asante, nalipokea.
Mtangazaji, sisi Tanga Uwasa of course tunaishukuru serikali kwa sababu sisi ni chombo cha serikali na hata hizi fedha uwezeshaji wote unatoka serikali.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo serikali imelenga kama unakumbuka kuna ile sera inayosema kwamba kumtua mwanamama ndoo kichwani.
Mama ndo kichwani, ndio.
Ni kweli sio tu inaongea lakini ina utekelezaji.
Mm. Mm.
Hiyo kama nilivyokuambia bilioni zote hizo 24 au bilioni 226 ukijumlisha na ile miradi ya maji ya kule Handeni, Korogwe, Pangani na Muheza, si masiara. Ina maana kuna shughuli hizo pesa zingeweza kufanya vitu vingine vyote, lakini kwa kuthamini hiyo kwamba sera yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani ikaweza kuwezesha kuwekeza pesa zote hizo kwa ajili ya kujenga hiyo miradi.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm. Na kwa sasa najua Tanga Uwasa ilikuwa inahudumia wilaya au jiji la Tanga peke yake, lakini sasa hivi mmejipambanua kwenda katika wilaya za jirani. Labda ni wilaya ngapi ambazo mnahudumia kwa mkoa wetu wa Tanga?
Ya, kwa Tanga kama tulivyosema sasa hivi sheria yetu, sheria inatubana sisi, inatufanya sisi tutoe huduma katika jiji la Tanga zima, jiji lote.
Mm, mm, mm,
Kuna kata 6 pale Muheza za mjini, lakini kuna kata 4 za mjini pale Pangani.
mm, mm,
Lakini sasa hivi tuna mpango wa kuongeza kata zingine 3 pale Muheza ambazo itakuwa ni kata ya Ngomeni, kata ya Kigombe pamoja na kata ya Lusanga. Sasa hizi zote sasa hivi bado ziko vijijini zinahudumiwa na RUWASA, lakini huenda mwaka huu 2024 tukaanza kuzihudumia sisi Tanga Uwasa, ikawa ni miongoni mwa kata zilizoko mjini.
mm, mm,
Lakini hivi ninavyozungumza, serikali inajenga mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 35 unaopeleka maji wilaya ya Mkinga.
mm.
Kwa hivyo nayo Mkinga muda si mrefu tutakwenda kuihudumia.
Mtakuwa mnaihudumia.
Ndio.
Mm. Na hapo umezungumzia sheria inawabana, ni sheria gani?
Mheshimiwa, sisi nakutaja tena mheshimiwa. Mtangazaji, sisi sekta ya maji tunaongozwa na sheria namba 5 mwaka 2019, inaitwa sheria ya usambazaji maji na usafi wa mazingira.
Mm, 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 mm,
Inaitwa Water Supply and Sanitation Act number 5 of 2019.
mm, mm,
Ndio, ambayo inasema mamlaka ya maji ihudumie maeneo gani gani na gani. Kwa hivyo kwa sasa kama tulivyosema tunahudumia Tanga mjini, kuna kata 6 zilizoko pale mjini Muheza na kata 4 za mjini Pangani.
mm, mm. Mwaka wa 2023 kuna changamoto ambazo tulikutana nazo kuhusiana na upatikanaji wa maji. Labda mmejipangaje kuhakikisha changamoto hizi mnazitatua na ukosekanaji wa maji unakuwa ni hadithi kwa jiji letu la Tanga, lakini katika maeneo ambayo mnahudumia?
Asante. Kama nilivyosema pale awali kwamba sisi tulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 30,000 tu kutokana na miundombinu tuliyokuwa nayo.
Mm, mm,
Lakini kwa utekelezaji wa miradi natamani sisi nikutajie, kwa mfano kwa jiji la Tanga tulikuwa na mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 10.5, wenyewe tuliboresha, tulitanua ule mtambo wetu wa kuzalisha na kusafisha maji pale Mombo.
mm, mm,
Huu mradi umekamilika mwezi Mei.
mm,
Zamani ule mtambo peke yake ulikuwa na uwezo wa kuzalisha wastani wa mita za ujazo 29,000 kwa siku.
mm,
Lakini sasa hivi una uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 42,000 kwa siku. Kwa hivyo unajikuta mahitaji ya maji kwa jiji la Tanga tayari tumeafikia.
mm,
Kilichobaki sasa hivi ni kuboresha tu miundombinu huko mitaani, kama tulivyosema Mabokweni maji hayafiki, labda yanafika kwa mgao, sijui Ngamiani labda wakati mwingine maji hayatoki. Sasa tunaboresha hayo maeneo ili sasa maji yaweze kupatikana muda wote masaa 24.
mm,
Pale Mabokweni palikuwa hakuna mtandao wa maji. Kama unakumbuka kabla haijawa jiji Tanga ilikuwa inaitwa manispaa ya Tanga.
mm,
Maeneo ya Chongoleani ilikuwa ni kata za pembezoni mwa mji. Kwa hivyo hazikuwa kihudumiwa tena na mamlaka ya maji.
mm,
Lakini tangia ilipokuwa jiji basi sisi serikali ikawezesha. Sasa hivi kuna miradi ya maji inajengwa kupeleka maji mjini. Kwa hivyo kuna mradi wa maji wenye Huu sasa hivi umekamilika wenye thamani ya shilingi milioni 800, umewezesha maji kufika kona zote mpaka Chongoleani. Labda tu changamoto iliyoko kwamba yale maji yanakwenda kwa mgao. Na tukaona haitoshi, kwa nini watu wapate maji kwenye vioski na kwa mgao? Serikali ikawezesha tena pesa shilingi 600, bilioni 600 kwa ajili ya kuendeleza mtandao kwenye kila mtaa kwenye kata hizo Mabokweni, Chongoleani, ili kila mtaa upitiwe na mtandao wa mabomba.
Mm.
Huo mradi mpaka sasa hivi unaendelea, umeshafika zaidi ya asilimia 75. Tunataraji kwenye mwezi wa 3 wa 4 huo mradi utakamilika. Lakini kaona haitoshi, kwa nini watu wapate maji kwa mgao kwenye maeneo hayo na kwenye vilula?
Mm.
Tumesema tunaendeleza maji, lakini kuna mradi mwingine wenye thamani ya shilingi bilioni 2.7 na wenyewe unaendelea.
Mm. Mm.
Huo tunataraji kumaliza hii Januari ambao tunaanza kesho kutwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo Januari tunamaliza ule mradi. Sasa maji maeneo hayo kata ya Mabokweni pamoja na kata ya Chongoleani, maji yatakuwa yanakwenda masaa 24 siku 7 za wiki.
Mm.
Kwa hiyo hakuna katiko la maji.
Mm.
Maeneo ya Pongwe sasa hivi imekuwa ni historia, labda itokee tu dharura kwamba labda tunafanya ukarabati wa mitambo au kuna changamoto kwenye mitambo yetu, wakati wa ukarabati ndio maeneo haya ya Pongwe na yatakuwa yanakosa hiyo huduma, lakini maeneo yote yanakuwa yanapata maji muda wote masaa 24.
Eh, ndiyo.
Umeniuliza sasa mwaka huu 2024 mmejipangaje?
Mm. Mm.
2024 nazungumzia kwa upande wa maji safi, nitarudi tena kwa upande wa maji taka.
Ndiyo, maji taka ndiyo.
Mwaka 2024 tuna miradi mikubwa. Mimi nazungumzia ile miradi ya kimkakati ambayo inakwenda kuboresha huduma zetu, kwa sababu hii miradi midogo midogo si ukarabati Ngamiani wapi wapi, hii inafanyika kila siku kwa mujibu wa bajeti iliyokuwepo, lakini hasa nizungumzie ile miradi ya kimkakati.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Mheshimiwa, tunakwenda hii Januari, huenda tukaalika, kama sikosei, basi Mheshimiwa Rais tutamwalika, lakini huo ugeni utakuwa mkubwa kwa ajili ya kuzindua ujenzi wa mradi mkubwa sana wenye thamani ya shilingi zaidi ya shilingi bilioni 53.
Mm. Mm.
Huo mradi fedha zake inatokana kwenye watu wanawekeza. Tumesema wakati mwingine tuipunguzie mzigo serikali.
Mm.
Kwa hiyo japo hizi pesa ni za serikali, kwa maana itakuwa inaangalia kwamba je, nyinyi mnaweza kuzilipa hizi pesa? Kwa hiyo watu taomba wawekeze. Watawekeza, inaitwa hati fungani. Tutapata pesa hizo yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 53. Tukishazipata sisi tunakwenda kujenga mradi wa maji. Ule mradi tumelenga kutanua kwanza ile miundombinu yetu pale Mabayani, kwa maana kwenye bwawa letu tutaboresha miundombinu iliyokuwepo, lakini kwenye kile kituo cha kusukuma maji napo tutakitanua na kuongeza uwezo. Sasa hivi kina uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 42,000 kwa siku, lakini kupitia mradi huu tunaenda kuongeza uwezo mpaka kufikia mita za ujazo 72,000 kwa siku.
Mm. Mm.
Lakini tutaenda kulaza bomba jingine, maana sasa hivi tunakuwa na bomba moja tu la kipenyo cha milimita 600 linatoka Mabayani mpaka Mmoe.
Mm.
Sasa tunaenda kulaza bomba jingine yawe mawili, yaweze kusafirisha maji mengi zaidi.
Mm.
Tutatanua ule mtambo wetu wa kusafisha na kutibu maji pale Mo. Sasa hivi una uwezo wa mita za kuzalisha maji ya mita za ujazo 45,000, lakini tunataka tuongeze uwezo kuzalisha maji na kusafisha wastani wa mita za ujazo 60,000 kwa siku.
Mm. Mm.
Tunalenga sasa na kipindi kijacho, kwa sababu watu wanaongezeka siku hadi siku. Leo tunazungumzia watu 458,000, lakini miaka 3 5 ijayo watu wanaweza kufika mpaka 500,000 na kuendelea.
Mm. Ni kweli. Wanaongezeka zaidi. Mm.
Lakini haitoshi, tukasema tuna changamoto kwamba ikitokea labda TANESCO wanafanya matengenezo kwenye miundombinu yao na sisi tunashindwa kuzalisha maji, maana wananchi wanakosa huduma.
Mm.
Wakati mwingine sisi tunafanya matengenezo kwenye mitambo yetu hiyo, aidha kule Mabayani au pale Moe, unajikuta wananchi kunako wanakosa huduma.
Wanakosa huduma.
Tukasema hapana, hii sasa ifikie mwisho. Watu wamekuwa wakishauri mbalimbali, wengine wanasema tununue generator, wengine wanasema tununue solar panel kwa ajili ya kupata nishati mbadala.
Mm.
Sisi kwenye uendeshaji kwa hizi nishati hizi kidogo na changamoto zake. Tukasema hapana, njia ambayo tunaweza kuifanya ni kujenga tanki.
Mm.
Kwa hivyo ndani ya mradi huu tutajenga tanki kubwa lenye ujazo wa mita za ujazo milioni 35.
Mm. Mm.
Sisi mahitaji yetu yanakwenda, tumesema kwa siku yanafika mita za ujazo 41,000. Sasa hili tanki lina mita za ujazo 35,000.
Mm.
Ina maana kwamba, na uzuri wake historia inaonyesha kwamba haijatokea tukashindwa kuzalisha maji siku nzima, kwa maana masaa 24.
Mm.
Sasa hili tanki la mita za ujazo 35,000 litaweza kwamba kipindi kile sisi tunafanya matengenezo, kama aidha kutokana na hitilafu kwenye nishati au kutokana na matengenezo yetu ya ule mtambo, aidha kwenye kufanya usafi na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo unaikuta kipindi kile tunaweza kufungulia maji sasa kwenye tanki letu lile likaendelea kusambaza maji kwa wananchi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tena kukatika kwa huduma ya maji kwa wananchi Itakuwa ni historia.
Mm.
Huo mradi, ndugu mtangazaji, unakwenda kuanza hii Januari.
Mm.
Hivi ninavyozungumza tayari tumeshatangaza zabuni ya kuwapata wakandarasi kwenye mwezi wa tatu, sorry, mwezi wa tatu wa nne tayari wakandarasi watafukua site, wataanza ujenzi.
Mm.
Mradi ule hauishii hapo, tunaenda kuendeleza mtandao wa mabomba sasa kule mtaani.
Mm.
Kuna kona zile labda si Kange kule kuna maeneo mtandao haujapita, kuna maeneo labda kule Pongwe mtandao wa mabomba ya maji safi haujapita, kule Chongoleani, kule Kilale na kata zote zilizoko ndani ya jiji la Tanga, kama mtandao haujafika basi tunaenda kuendeleza.
Mm.
Lakini sio tu Tanga, jiji la Tanga, tumesema tunahudumia Pangani pamoja na Muheza. Basi na Pangani na kwenyewe tutafanya uendelezaji wa mabomba kule ambako mtandao haujafika.
Mm.
Hali kadhalika na Muheza. Kwa maana Pangani na Muheza na Tanga tutafanya uendelezaji wa mtandao.
Mm.
Lakini haitoshi, wananchi tumeona wanapenda sana mita za malipo ya kabla. Kwa hivyo kwenye ndani ya mradi huu na kwenyewe tumetenga fedha kwa ajili ya kununua mita takriban zaidi ya 10,000 ili angalau wale wateja wanaopenda kufungua mita hizi za malipo ya kabla tutawafungia.
Mm. Mm. Mm.
Najua uhitaji ni mkubwa, lakini changamoto iliyokuwepo ni kwamba gharama za hizi mita ni kubwa kidogo.
Mkubwa.
Kwa hivyo kupitia fursa hii ya mradi huu basi tunajenga huo mradi.
Mm.
Ndio.
Kulikuwa na changamoto ya transformer katika mtambo ule wa kuzalishia maji. Labda changamoto hii imefikia wapi?
Ndugu mtangazaji, changamoto hii kwa sasa hivi hakuna. Bahati nzuri wananchi wanaweza kuwa na mashahidi.
Mm.
Kama ikitokea basi ni hitilafu ndogo ndogo ambazo ziko nje ya uwezo, labda kwa mfano nguzo imeanguka ya umeme au kwamba labda okay, kuna fuse imechoka imetoka, lakini hiyo tatizo la fluctuation tunasema, yani ile kuyumba kwa nguvu ya umeme sasa hivi haipo.
Mm. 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 Ile kwa umeme. Mm. Mm.
Lakini katika huu mradi nao tumesema tuje tununue spare za ziada, kwa maana tutakuwa na mashine ambayo inaitwa AVR, automatic voltage regulator, ili kupunguza hizo kuyumba yumba kwa umeme, aidha kupanda au kushuka, ambao wakati mwingine inapelekea sisi tukazima mitambo yetu.
Mm. Mm.
Tutanunua hizo nyingine mpya pamoja na kununua transformer jipya, kwa sababu kama nilivyosema pampu zile tunakwenda kununua pampu nyingine zenye uwezo mkubwa zaidi.
Mm.
Kwa hivyo ina maana hata umeme nao lazima tununue miundombinu, tujenge pale miundombinu mipya inayoendana na mahitaji yale ya nishati kwa kipindi hicho.
Uwe na umeme mipya. Mm.
Kwa hivyo hiyo mifumo yote ya umeme na tunakwenda kuiboresha.
Mm. Mm.
Ndio.
Asante, lakini tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, lakini pia tunapata maji safi na salama. Kwa hiyo hilo kwanza ni pongezi kubwa kwa sababu Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Tanga Uwasa mmekuwa sehemu kubwa sana ya jiji letu la Tanga, mkoa wetu wa Tanga, katika maeneo ambayo mnahudumia kuwa na maji safi na salama. Lakini labda kwa upande wa Muheza na Pangani, wao maji wanapata wapi? Ni maji haya yanayotoka Moa au kuna chanzo kingine ambacho kinawapatia wao maji?
Asante kwa swali zuri. Muheza na Pangani tumeirithi mwaka 2019 na operation rasmi imeanza kwa sababu tumepokea tangazo tangia mwezi wa 9, tukaanza jitihada za hapa na pale kwa mpaka 2020 tukawa tumeanza sasa ku operation, yani kuendesha hayo maeneo.
Mm. Mm.
Yale maeneo yalikuwa na vyanzo vyake, kwa maana kama kwa mfano pale Pangani pana visima takriban 6, lakini vinavyofanya kazi mpaka sasa hivi ni 4.
Mm.
Vile viwili tayari vimekauka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vinne vile vinaweza kuzalisha maji wastani wa mita za ujazo 885,000.
Mm.
Kwa hiyo lita za ujazo 885,000. Kwa hivyo ukilinganisha na mahitaji yake bado pana gap pale Pangani. Halikadhalika Muheza wana vyanzo vyao, wana visima 6, wana maji ya mto Mkurumuzi. Bahati mbaya ule mto Mkurumuzi kipindi cha masika angalau maji yanaweza kutiririsha. Yenyewe kipindi cha masika anaweza kuzalisha mita za ujazo 1240. Sasa ikitokea kipindi cha kiangazi kutoka 1200 wakati mwingine mpaka anazalisha mita za ujazo 300. Kwa hiyo unajikuta pia tatizo la maji bado ni kubwa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 bahati nzuri serikali ilileta fedha tukajenga mradi. Tumelaza bomba kutoka Moe linakwenda moja kwa moja mpaka Muheza. Lina awamu ya kwanza tuliishia Kilapula, awamu ya pili tukamalizia kutoka Kilapula tukafunga pump pale zinasukuma maji kupeleka mpaka Muheza. Lakini ile bomba linaweza kuzalisha maji wastani wa mita za ujazo 2000 kwa siku. Sasa ukilinganisha na mahitaji ya kule, kwa sababu kuna wakazi takriban 38,000 mpaka 40,000, kwa mahitaji yao yanafikia mita za wastani wa mita za ujazo 40,000. Kwa hivyo bado hatujafikia yale mahitaji, hatujakidhi, yani kwamba vyanzo vyote vya ule mto, bomba la maji kutoka Tanga, ule mto Mkurumuzi pamoja na vile visima 6 kwa eneo la Muheza bado kuna gap. Kwa hiyo wenyewe hawapati maji.
Yale mahitaji. Serikali kama nilivyosema iko sikivu na ina lengo madhubuti la kusema kumtoa mwanamama ndoo kichwani, basi tayari imeshawekeza fedha kama nilivyosema, kuna ule mradi wa shilingi kwa miji yote minne ya mkoa wa Tanga, Handeni, Korogwe, Pangani na Muheza, una thamani ya shilingi bilioni 202 ndio inakwenda kuondosha tatizo la maji katika miji hiyo minne.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini specifically kwa sababu umeniuliza Muheza na Pangani, basi na wenyewe historia ya changamoto ya maji inakwenda kuwa historia.
Mm. Ndiyo.
Hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site anaendelea na ujenzi na tunataraji mpaka 2025 tutakuwa tumemaliza kabisa ujenzi wa mradi na watu wataendelea kupata maji safi na salama masaa 24.
Mm. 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 Kabla hatujaangalia kwa upande wa miundombinu ya maji taka, katika jiji letu la Tanga tunajua ni jiji kongwe kidogo na mabomba ni baadhi ya maeneo mabomba ni ya muda mrefu. Labda mna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba mnaboresha au mnabadilisha haya mabomba ili kuhakikisha watu wanapata maji safi na salama?
Sawa kabisa. Tumesema kwenye huu mradi wenye wa bilioni 53 kuna component nyingi nyingi.
Mm.
Tumesema kule Mabayani, Mowe, tutaendeleza mtandao wa maji, tutajenga tanki, tutanunua mita za malipo ya kabla, lakini kuna sehemu ya fedha pia tutafanya ukarabati wa miundombinu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna maeneo yale korofi korofi kama hapa Ngamiani, kama ulivyosema, City Center ni Ngamiani, barabara za namba ya kwanza mpaka 21.
Mm. Ndio, ndio. 21.
Ukiongeza ukijumlisha na Usagara, ukijumlisha Chumbageni, hiyo ndio miji kongwe Central.
Mm. Mm.
Sasa hayo yote yalikuwa na mabomba yamelazwa miaka 1900 kuanzia 40 30 tangia kujengwa kwa kuanzishwa kwa Tanga.
Mingi.
Kwa hivyo imechoka kama ulivyosema, inahitaji ukarabati. Kwa hivyo kwenye huu mradi tumetenga fedha pia kwa ajili ya kufanya ukarabati wa maeneo hayo. Wakati mwingine Ngamiani unaweza kushangaa, Ngamiani ndio City Center, lakini kwa nini maji yanakosekana hasa nyakati za mchana? Ni kwa sababu hiyo kwamba mabomba yaliyokuwepo ni madogo na watu wameongezeka, lakini mbali na udogo wake pia ni ya teknolojia ya kizamani.
Mm.
Bomba la chuma likikaa baada ya muda unajikuta linajenga ugaga, kwa hiyo mwisho wa siku linapunguza kipenyo.
Mm. Linapungua.
Kwa hivyo hilo ni eneo ambalo tumeliona, tutafanya ukarabati wa hiyo miundombinu.
Mm.
Lakini sio tu sehemu ya huu mradi. Bahati nzuri pia sisi huwa tunatafuta fedha kwenye vyanzo mbalimbali vya fedha.
Mm.
Tumefanikiwa kupata msaada wa wenzetu wa Umoja wa Ulaya, na wenyewe tayari tumeshapata mtaalamu mshauri anaitwa Vei.
Mm.
Wao ni Wadachi, kwa ni wanafanya tu utaalamu wa ushauri kwamba tufanyeje kuboresha huduma ya maji Tanga. Kwa hiyo katika fedha ile inakaribia kama bilioni 2, tumeona cha kwanza tuboreshe miundombinu yetu.
Mm.
Kwa hivyo tutatengeneza kanda maalum kama 4 hivi kulingana na hiyo fedha iliyokuwepo. Tutatoa mabomba ya chakavu, lakini hizo kanda 4 tunalenga kwamba kuzifuatilia sasa maji yanayoingia hapa ni kiasi gani, wananchi walioko pale ni watu ni wangapi, wanatumiaje maji, mwisho wa siku yanawatosha au hayawatoshi, tuongeze au tupunguze kutegemea na mahitaji yao.
Mm. Mm.
Hiyo yote ni katika maboresho ya hiyo miundombinu. Lakini tutatengeneza pia teknolojia. Tunajua nchi yetu, sio nchi tu, dunia inabadilika siku hadi siku, ongezeko la teknolojia linakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo na sisi pia hata uendeshaji wetu kuna baadhi ya kazi tutakuwa tunazifanya kwa kufuata teknolojia mpya.
Mm.
Ndio.
Haya, basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, naamini haya ni mambo makubwa ambayo Tanga Uwasa wanayafanya, lakini pia tunaona kwa sababu tulipata changamoto na watu walilalamika sana kuhusiana na maji, lakini changamoto ile imekuwa kama tumeisahau kutokana na majukumu yao jinsi wanavyoyaendeleza au wanavyoyafanya. Lakini tuangalie kwa upande wa maji taka, uondoshwaji wa maji taka katika maeneo yale ambayo mnahudumia ukoje?
Sawa. Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kama nilivyosema, jukumu la Tanga Uwasa ni kusambaza maji safi kwa wakazi wa maeneo yake ya huduma, lakini pia na uondoshaji salama wa maji taka.
Mm. Ndiyo.
Nasema salama kwa maana lazima tupitie nyenzo zile zinazotakiwa na yale maji tuyakusanye na kuyapeleka mahala ambako kunatakiwa.
Mm.
Sasa hivi tuna changamoto kubwa kwamba tunatumia teknolojia ya zamani. Kama nilivyosema, dunia inabadilika na teknolojia inabidi zibadilike. Tunakusanya maji taka tunapeleka baharini, aidha kupitia mtandao wa maji taka ambao uko hapa katikati ya jiji, lakini pia tunatumia magari. Tuna jumla ya magari 12.
Mm.
Sisi wenyewe mamlaka ya maji tuna gari 3 ambazo zinafanya kazi, lakini halmashauri ya jiji nao na gari zao, bandari wana gari lake, lakini kuna wananchi nao binafsi wamejitokeza, sisi tumewasajili.
Mm. Mm.
Kwa ujumla wake tuna gari ndani ya jiji la Tanga, tuna gari hizi 12 na zenyewe zinahudumia Tanga, Muheza na Pangani, lakini na miji mingine yote.
Mm.
Mtu yote anayehitaji huduma basi anapiga tu simu, gari inakwenda na
Hudumia.
inamhudumia.
Mm.
Sasa kama nilivyosema, tuna teknolojia hiyo, tunapeleka maji kule baharini. Aidha tunakusanya kwa mtandao, kukusanya kwa gari. Sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna mtaalamu mshauri ameshafanya kazi yake, ameshasanifu. Sasa tunakwenda kuboresha miundombinu ya maji taka. Kwa jiji la Tanga tunaboresha ama bomba lilazwa miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 50 iliyopita. Sasa tunaboresha, tunatoa ile ya zamani kwa sababu nayo yenyewe ilijengwa kwa teknolojia ya zamani, aidha ya zege au ya chuma, kuna asbestos humo. Sasa hii teknolojia ni ya zamani, tuweke mabomba sasa ya plastiki ambayo yenyewe yanadumu muda mrefu, lakini pia ni rafiki kwa uondoshaji wa maji taka. Tutaendeleza kidogo kwa maeneo yale ambayo mtandao wa maji taka haujafika, lakini tutajenga mabwawa sasa, badala ya kupeleka kule baharini sasa hivi tutapeleka kwenye haya mabwawa rasmi ambayo tayari tushapata viwanja maeneo mawili na tuna hati mpaka sasa hivi. Tuna hati pale Amboni, eneo la Utofu kwa wale wenyeji wa jiji la Tanga, kama unaenda Mombasa, tuna eneo tushalipata tayari na tayari tunalenga pale kujenga hayo mabwawa ili maji taka yote haya na hata miundombinu tutaubadilisha. Badala ya kupeleka kule jeti Raskazoni, tutafunga pampu, maji yale tuyaelekeze kule kwenye mabwawa yatakayojengwa pale eneo la Utofu. Tayari kama nilivyosema, usanifu ushakamilika na kwenye mpango wa mwaka 2024 kinachobaki ni kuanza ujenzi. Kwa hivyo tutajenga hiyo miundombinu kwa maana kukarabati miundombinu ya maji taka iliyokuwepo pamoja na kujenga hizo pump station kwa ajili ya kujenga ya kuendeleza maeneo yale ambayo mtandao haujafika. Kuna maeneo kama ya Chuda mtandao haujafika, tutaendeleza. Kuna maeneo kama kule ambako kuna mabwawa kule, kwa mfano eneo la Saruji, kuna mabwawa ya maji taka lakini yenyewe yamejengwa zamani, yanahitaji ukarabati, tutakarabati pia. Ndio maeneo Sagara angalau kuna mtandao utapita kule. Lakini sio tu huu mradi ambao tumesema utaboresha huduma ya maji taka, kwa sababu kama tumeona sasa hivi mara nyingi utakuta maji yanafurika furika maeneo ya Ngamiani, hasa ni kutokana na huo uchakavu wa miundombinu.
Miundombinu.
Wenzangu wa Ngamiani watakuwa mashahidi, mara kadhaa wamekuwa wameona maji yanatiririka, ni kwa sababu ya uchakavu. Hata ukipita unakuta mara koni imesimama pale, tayari kuna shimo, ni kutokana na hizo tunaita collapse, ni kwa sababu bomba lile lililoko kule la asbesto au la zege limeshachoka, kwa sababu zimejengwa tangia 1950 huko. Sasa mpaka sasa hivi tayari ile life span yake imekwisha, kwa hivyo ndio maana linakatika. Hasa kipindi cha mvua unajikuta udongo unakuwa mzito, bomba lile linaelemewa, mwisho wa siku unajikuta kuna haya mashimo mashimo.
Inashindwa.
Bahati nzuri tumeshapata mkandarasi atafanya ukarabati wa maeneo hayo, lakini tukasema yeye anakarabati sehemu hizi ndogo zilizo collapse. Kupitia huu mradi sasa ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, tutaweza kukarabati mtandao mzima kwa ujumla na kuboresha hiyo mifumo. Lakini kasema serikali ikasema wakati nasubiri kutafuta fedha, wakati natafuta fedha kutoka kwenye vyanzo vingine, hebu na sisi tutekeleze kutokana na nguvu yetu.
Ndio.
Tulikuwa na mradi pale wa maji taka maeneo ya Duga Mwembeni, ni wa muda mrefu kidogo ulikuwa hujaishaisha, lakini serikali ikasema hapana, ifike mahala sasa tufanye tufikie mwisho. Ninavyozungumza tayari tumeshapata mkandarasi, hii Januari anaanza kujenga. Tuna imani mpaka mwezi Aprili tutakuwa tumemaliza ujenzi wa huu mradi na tutaanza operation. Ule mradi unatoka Duga Mwembeni, kama wale wanaokwenda Pangani itakuwa ni mashahidi. Duga Mwembeni ni jepesi. Upande wa kulia kuna kiwanda cha vipodozi kinaitwa TPPL. Wale nao ni wateja wetu wakubwa kwa sababu pale pana wafanyakazi wengi zaidi ya 1500 sikosei.
Ndio.
Sasa wote hawa kutegemea kuondosha maji taka kupitia gari ikuta inawagharimu. Kwa tumesema tutaunganisha wale, lakini wale wote waliopitiwa na bomba hili, kwa maeneo ya Mikanjuni, maeneo ya Makorora na hii sehemu ya Duga yenyewe, waliopitiwa na hilo bomba la maji taka wataunganishwa.
Changamoto.
Kwa hiyo tunatarajia kupata maunganisho kama 500 hivi. Kwa watu zaidi ya 3000 wataunganishwa na watapata hiyo huduma ya wataunganishwa na hilo bomba. Kwa hiyo mradi tayari tumeshapata fedha na mkandarasi tumeshampata, kwa sababu mwanzoni ulikuwa na tunajenga wenyewe kwa force account hasa kulaza ile bomba, lakini kwa palipobaki panataka kidogo teknolojia, imebidi tumpate mtaalamu, kwa maana kama nilivyosema mkandarasi naye tayari ameshasaini mkataba, anataka kuanza ujenzi huo hii Januari. Tuna imani mpaka Aprili atakuwa ameshamaliza, kwa sababu kilichobaki ni kujenga tu hiyo pump station na kuweka hizo pumps tayari kuanza kuunganisha mabomba, kwa sababu wale matawi yote njiani yameshamalizika. Kama wale wenzangu wakazi wa jiji la Tanga wanakumbuka, kuna bomba lililazwa pale na zamani lilikuwa linahudumiwa na wenzetu wa shirika la nyumba NHC kutoka pale magorofa ya Ngurumali kwenda mpaka Chumbageni pale kwenye ule uwanja wa mpira wanaita, kuna timu pale inaitwa Mau Mau. Sasa ule mtandao sisi tumeuchukua kwa sababu ulikuwa unahudumiwa na NHC. NHC wao ni wataalamu kwenye majengo, sisi ni wataalamu wa maji safi na maji taka.
Kwenye majengo.
Kwa hiyo na sheria inataka hivyo. Kwa hiyo ule mtandao tumeuchukua Bahati nzuri ni kwamba ulijengwa siku nyingi na ulilenga watu wachache.
Watu wachache.
Sisi tukasema hapana, hii Chumbageni inakuwa watu wataongezeka. Kwa hivyo tunachofanya ni kukarabati awamu kwa awamu kutegemea na uwezo wa fedha kwa mwaka huo.
Mm.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi pale pana takriban kilomita 2, mpaka sasa hivi kilomita 1 tumeshaikarabati na imebaki hiyo kilomita 1 ambayo tunaenda kuimalizia mwaka ujao huu wa fedha mwaka huu wa 2024.
Mm.
Tunakarabati kwa maana tunatoa lile bomba dogo la inchi 6 lililokuwepo, tunaweka bomba nyingine la inchi 8, tunakarabati zile chemba ziwe kwenye standard inayotakiwa, lakini tunaendelea kuunganisha watu wote waliopitiwa na lile bomba.
Mm.
Kuna maeneo kama barabara za namba, kuna eneo la Usagara watu wanaita bandari.
Mm. Ndio. Bandari chafu sijui. Ndio. Mm.
Pana wakazi wanakaa kwenye zile ambazo zilikuwa ni nyumba za watumishi wa bandari miaka ya nyuma. Sasa hivi nafikiri sasa hivi zimebinafsishwa, wanakaa wakazi binafsi.
Ni kweli. Mm.
Wakati ule ni nyumba zile zinahudumiwa na shirika la bandari, walijenga mfumo wao wa maji taka.
Mm.
Sasa walivyobinafsisha, kwa hiyo unaikuta ule mtandao sasa unakuwa kama hauna mwenyewe.
Ule mfumo hauna msimamizi. Mm.
Kama nilikwambia kwamba sisi sheria inatutaka tuhudumie maji safi lakini pia na maji taka.
Na maji taka. Mm.
Kwa hivyo tukauchukua ule mfumo tumeukarabati. Tumeanza mwaka jana 2023.
Mm.
Kwa maana tunazungumzia mwaka jana sasa tuko 24. Mwaka 2023 tumemalizia tumejenga sehemu, maana pana jumla kama kilomita 2.
Mwaka
Kwa hiyo tushajenga kama kilomita 1.5. Sasa hivi kilichobaki nusu iliyobaki tumekuja kuijenga mwaka huu 2024.
Mm.
Tunatarajia kuunganisha matawi mapya zaidi ya 90 pale.
Mm.
Lakini tutaboresha ule mfumo, tuweke kwenye standard inayotakiwa, lakini ili wananchi wale wa maeneo yale wapate huduma vizuri, kwa sababu mara nyingi ule mtandao unafurika furika kwa sababu haona huduma, wanatuombaga sisi tunakwenda, lakini sasa tumesema hapana, sisi ndio wenye dhamana hii ya uondoshaji maji taka.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaboresha ule mfumo ili uwe rahisi kwao, lakini tutakuwa tunahudumia pia. Kama kuna blockage tunaenda tunazibua, kama kuna hitaji nyongeza tunaenda tunafanya uendelezaji, lakini mtandao umejaa tunaenda sisi kubeba yale maji taka.
Mm.
Kwa hivyo eneo la Usagara nao ni eneo moja wapo ambalo tunaenda kumalizia kwenye mwaka huu 2024.
Mm. Mm.
Ndio.
Na kwa hiyo hapa mitandao yote ya maji taka hatuulizi shirika la nyumba, hatuulizi nani, tunauliza Tanga Uwasa.
Kuhusiana na huduma ya maji safi na maji taka, kwa kweli ndani ya jiji la Tanga, Muheza na Pangani, tuulizwe Tanga Uwasa.
Mm. Mm. Maana tunaona unajua kuna changamoto ambayo mara nyingi inajitokea hasa kipindi cha mvua.
Sawa kabisa.
Kuna baadhi ya wananchi wanakuwa si waaminifu sana, baadhi ya mitaa, pamoja na kwamba ndio zipo changamoto za mabomba, uchakavu wa mabomba, lakini wapo baadhi ya wananchi si waaminifu. Kipindi cha mvua unakuta mtu anafungulia, sijajua anafunguliaje, lakini unakuta yale maji yanachanganyika na maji ambayo si maji salama. Maji ya mvua na maji taka. Kwa hiyo sijajua hii sasa tunapaswa twende wapi ili kuweza kuona kwamba yule mtu aweze kufanya ile kutoa yale maji na ya kuchanganya na maji mengine ambayo yanatoka yanatiririka ya mvua.
Ndugu mtangazaji, nimekupata vizuri.
Mm.
Kwenye mifumo hii inatofautiana.
Ndiyo.
Sasa mfumo wetu, changamoto iliyokuwepo kwamba unaruhusu maji ya mvua yaingie kwenye mfumo ule wa maji taka.
Mfumo wa maji taka. Mm.
Lakini mifumo ya vyoo nayo iko tofauti. Kuna mwingine, kuna wachache wameunganishwa, takriban sasa tuna wateja 2900 kama na 50 hivi.
Mm.
Hao ndio wameunganishwa kwenye mtandao wa maji taka.
Mm.
Lakini kuna wengine wana mashimo,
Mm.
wao wana septic tank, maana katika maji yanayotoka kule chooni yanaenda kwenye mashimo yako mawili, mara nyingi ni septic tank na soakaway pit.
Mm. Shimo. Mm. Mm.
Sasa yeye yule shimo likijaa anaita gari inaenda kunyonya.
Kunyonya.
Sasa kwa Tanga hii uliosema kwamba watu wanafungulia chemba zao kuingia kwenye maji taka, hiyo kesi kwa kweli sio kubwa.
Mm. Ndiyo.
Kwa kweli watu wakazi wa jiji la Tanga nisiwasemee vibaya kwamba hiyo kesi sio kubwa, isipokuwa ni maji ya mvua.
Mm.
Ndio maana wakasema kwamba kipindi cha mvua tunaona maji mengi yanakuwa yanafurika.
Mm.
Hapana, mfumo wetu unaruhusu kupenyesha maji ya mvua kuingia kwenye mfumo wa maji taka.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kama nilivyosema, ule mfumo umejengwa kukusanya maji taka. Ina maana aliangalia kwamba kuna watu wangapi, kwa hivyo niweke bomba la saizi gani kutosheleza haya mahitaji ya hawa watu, idadi ya hawa watu.
Mm. Mhm.
Lakini sasa unapoleta maji ya mvua yanapoingia, na hasa ni kutokana na uchakavu wa miundombinu yenyewe. Kuna chemba zingine zimechoka, kuna sehemu maji mabomba limetoboka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana maji ya mvua ambayo yalilengwa yaende kupitia mifereji ya Mvua ambayo halmashauri ya jiji ilijenga kwamba maji yaende baharini, kuna sehemu sasa inakutana chemba ambayo iko wazi, inakutana mfuniko labda uko wazi haujawa watertight, maji yale ya mvua yanaingia.
Mm. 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 Kwa hiyo yanatoka.
Kwa hiyo yakiingia tayari uwezo wa bomba unazidiwa sasa.
Mm.
Kwa hiyo maji yanakuwa mengi kwenye ile bomba, mwisho wa siku unakuta sasa maji yale yanafurika nje na watu wanaona hayo maji taka yanakuja.
Mm. Yanatoka. Mm.
Ndio kama unavyoona sasa hivi kipindi cha kiangazi huwezi kuona hivi, kwa sababu hakuna maji ya mvua yanayoweza kuingia yakafanya mtandao ule wa maji taka uzidiwe.
Mm. Kuona hivyo. Mm. Mm.
Ndio.
Unajua kila kitu ni uelewa. Kila kitu ni uelewa na tunapopata elimu ndipo inatusaidia kuweza kujua ni kitu gani, kwa sababu tunakuwa tunalalamika kweli, hizi barabara za namba zinaachia maji, kumbe ni mtandao wenyewe ndio unafanya hivyo. Kwa hiyo basi nawapongeza pia kwa hatua ambayo mmefikia ya kuona jinsi gani mnakarabati kuweza kuboresha miundombinu hii na kuweza kufanya miundombinu iwe katika hali ya ubora zaidi. Lakini pia kuna maji, kuna niseme visima vya maji. Maji yale ni maji salama, lakini ni maji ya msaada. Tunaona kama watu wa fire wanavitumia kwa ajili ya viko katikati ya miji kwa ajili ya kuchukua maji na kuweza kwenda labda kuzima moto na hivi visima ni viko chini ya Tanga Uwasa au viko chini ya zimamoto?
Asante. Kwenye mifumo hii ya maji taratibu ziko hivyo, zinasema wewe taasisi ya usambazaji maji basi uwepo na maeneo kwa ajili ya watu waweze kupata maji kwa ajili ya huduma mbalimbali za dharura.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuzima moto au kwa maana matumizi ya fire na ni sehemu mojawapo kwa ajili ya, kwa hivyo vile vituo viko chini yetu.
Mm.
Kwa maana katika mtandao wetu wa maji safi basi tumeweka maeneo kwa ajili ya dharura kama hivyo.
Mm.
Ikitokea kuna moto basi watu wazima moto wapate sehemu ya kuchota maji kwenda kukabiliana na hiyo dharura.
Mm. Mm. Mm.
Ndio. Kwa hivyo tunavimiliki sisi, tunafanya operation ya hivyo vituo.
Ndiyo.
Kwa hivyo hata wale wakichukua maji, bahati nzuri tumekuwa tukiwasiliana kwa sababu kama walivyosema yale maji sisi tunayatoa Mabayani yakiwa kutoka mtoni, mto Zigi.
Mm. Mm.
Lakini kutoka Mabayani kwenye bwawa lile la Mabayani kuja mpaka Tanga yanakuwa yamepitia hatua mbalimbali.
Mm.
Kwa hivyo yanavyotumika basi ni vyema pia tukafanya wanasema monitoring, tuone kwamba yametumika kiasi gani na kwa majanga gani.
Mm.
Kwa hivyo tunawasiliana na watu wa fire au wale wote ambao wanachukua maji kwa dharura ili tujue kwamba okay, kwenye mwezi huu tumetumia maji kiasi gani kwa ajili ya dharura zipi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo huwa tunawasiliana kila mwezi, tunaomba taarifa na wenzetu wanatuambia, bwana, mwezi huu tumeenda kuzima moto eneo fulani, aidha kwa majaribio au katika mazoezi au tumezima kwa kuwa kuna dharura.
Mm. Mm.
Basi hiyo taarifa tunakuwa tunaipata.
Unapatia.
Ndio.
Mm. Na katika maeneo haya ambayo labda ujenzi unaendelea, inawezekana hakujafika visima, mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba visima hivyo vinafika katika maeneo yote?
Sawa kabisa. Kama nilivyosema ni hitaji la kwamba la kilazima kwamba unapojenga miundombinu ya maji basi lazima hivyo visima ulivyoviita vinakuwepo.
Eh, ziwepo. Mm, mm.
Hivyo vituo vinakuwepo kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo tunavijenga.
Okay.
Ni sehemu ya miundombinu ya usambazaji maji.
Mm. Mm.
Sawa kabisa. Mtangazaji, nitaka kuzungumzia maji taka kwa upande wa Pangani na Muheza kwa sababu nao tulijikita kwenye jiji la Tanga.
Ndiyo. Mm.
Kama nilivyosema, jukumu letu ni usambazaji wa maji safi na uondoshaji maji taka katika jiji la Tanga pamoja na miji ya Muheza na Pangani.
Mm. Miji ya jirani. Mm.
Muheza na Pangani hakuna mtandao wa maji taka au wa kuondosha maji taka.
Mm.
Tunachotegemea pekee ni gari za kwenda kunyonya hayo maji taka kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Gari. Mm.
Serikali yetu kama nilivyosema inawezesha. Kwa kweli tunaishukuru sana. Hivi ninavyozungumza tayari kuna miundombinu inajengwa maeneo hayo ya Pangani, hali kadhalika kuna miundombinu inajengwa kule maeneo ya Pangani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo serikali ilitenga jumla ya shilingi bilioni 2, kwa maana kila bilioni 1 inaenda kujenga kituo, mfumo ambao unapokea maji taka, unachakata, hatimaye unatiririsha kwenda kwenye baharini au maeneo kwenye mto yakiwa tayari yamefikia viwango vile ambavyo vinakubalika kwa mujibu wa sheria zilizopo nchini na duniani kwa ujumla.
Mm.
Kwa hivyo miundombinu ile ipo pale, kwa mfano kwa upande wa Muheza iko eneo la Kilapula.
Mm.
Kwa hiyo magari ya maji taka bahati nzuri tayari yashanunuliwa katika sehemu ya mradi huu.
Mm.
Tuna kazi yake ni kwenda kukusanya maji taka kutoka kwa wakazi wa Pangani, kwa sababu kujenga miundombinu ni gharama kubwa.
Mm.
Hii kwa maana mtandao wa kuondosha maji taka kutoka kwa wakazi, gharama yake ni kubwa.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tukasema kwa kuanzia basi tujenge hiki kituo. Kwa hiyo maji taka yale yatakuwa yanamwagwa pale kwa gari.
Mm.
Hayo maji taka yatakuwa yanapitia kwenye hatua mbalimbali, mwisho wa siku yanabaki maji ambayo ni yani Yanafikia usafi ambao unakubalika sasa kuyapeleka baharini, yanakuwa hayana athari.
Safi. Mm.
Ya kwa maana hata ukifika ukiona pale mwishoni yanakuwa hayana harufu, yanakuwa hata rangi pia hayana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuyatiririsha sasa, kama ni karibu na bahari tutayatiririsha baharini, au kama kuna mto jirani basi tutayatiririsha kwenye mto jirani.
Haya.
Kule Pangani kuna sehemu kunaitwa Kumba Mtoni, tumejenga hicho kituo na kama nilivyosema cha Pangani sasa hivi kishafikia zaidi ya asilimia 95.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mwezi wa 3 wa 4 tunakuwa tumemaliza kule Pangani, halikadhalika na Muheza.
Mm.
Kwenye mwezi wa 4 tutakuwa tumemaliza ujenzi huo wa hivyo vituo na tutaruhusu sasa maji taka yanaanza kumwagwa katika maeneo hayo. Unajua kama hauna mifumo maalum kidogo pale unakuwa unachafua mazingira.
Mm. Ndio. Inasumbua.
Kwa hiyo unaikuta kuna mwingine choo chake kimejaa, ndio hapo analazimika kwenda kuchimba shimo sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unafahamu kwenye vyanzo vyetu vya maji mojawapo ni maji ya visima.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana ukichimba kisima jirani, yale maji na ule jirani naye na shimo lake la choo kimejaa, au lina shimo la choo na yale maji yanaenda ardhini.
Mm. Ina maana unachukua yale uchafu. Mm.
Na wewe kisima chako unachota maji kutoka ardhini, inawezekana kuna maji yale yakawa yanaingiliana.
Yanaingiliana.
Unaweza usione kwa macho, lakini kumbe, na bahati nzuri au mbaya, watu wengi huwa hatupimagi ubora wa maji yale ya kisima.
Maji.
Sasa kwa kuona hili tukasema hapana, tuwarahisishie wananchi, tujenge mifumo, wajenge vyoo, na tunatoa hiyo elimu kwamba wajenge vyoo ambavyo havitirishi maji yakaenda ardhini, vijae na vikijaa gari liende kuchukua yale maji taka.
Mm. Kuchukua.
Kwa hivyo ndo tuna elimu tunayoendelea kuifanya kule hapa jijini Tanga, kule Muheza na pamoja na Pangani.
Mm.
Tumewambia miundombinu vyoo tunaijenga tayari.
Mm.
Magari haya hapa yapo. Gharama zake nafuu sana, kuchangia tu yale mafuta ambayo yanakwenda kuchota, kuchukua yale maji taka kwenye ile choo ambacho kimejaa na kuwapeleka kwenye ile miundombinu. Lakini kwenye ile miundombinu sio tu maji ambayo tunapeleka baharini.
Mm.
Tulisema pale inaita tope kinyesi, kwa maana yale maji yanapotoka chooni yanakuwa na takataka zingine ambazo ngumu ngumu.
Nyingine.
Kwa hiyo takataka ngumu, kwa maana lile tope kinyesi linachujwa.
Mm. Mm.
Maji yataenda kutiririka, yataenda baharini kwa kule Pangani, lakini pale Muheza yataenda kwenye mto. Kile kitope gumu gumu sasa litakaushwa na hatimaye litakuwa mbolea.
Mm.
Maeneo mengine wamekuwa wakichukua ile tope gumu gumu linatengenezwa kuwa mkaa.
Mm. Mm.
Lakini sisi wa pwani bwana ni wastaarabu.
Hatuwezi.
Tunasema nije nikwambie bwana, huu mkaa huu unauona umetokana na kinyesi. Kidogo utaona kidogo we.
Mm, itakuwa ni changamoto, alafu nipikie tena. Eh.
Lakini pia tumeona jambo jingine kwamba kuyatengeneza haya mpaka ukawa ni mkaa unahitaji tena uwekezaji mwingine.
Ndiyo. Process nyingine.
Tukasema hapana, hatuna shida ya hivyo.
Mm.
Tuna gesi sasa hivi serikali inawekeza kwenye maeneo haya, kuna umeme huo unakuja. Kwa hiyo watu watakuwa wanapikia umeme na gesi, labda kama kuna mkaa, lakini tusifikie huko mpaka sasa tunalazimika kutumia mkaa wa kinyesi. Kwa hiyo tukaona hapana, kuna wakulima maeneo yale jirani.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa tunazalisha mbolea kwenye vituo vile. Baadaye tutakubaliana tu taratibu kwamba hizo tuwe tunatoa kama sehemu ya mchango wa taasisi au kama muda tuwachangie, lakini hizo ni product ambazo zinapatikana kwenye ile miundombinu ya kuchakata maji taka.
Mm. Mm.
Ndio.
Na naamini mnazo ndoto kubwa kabisa za kuhakikisha kwanza jiji letu la Tanga na maeneo ya Muheza na Pangani yanakuwa katika hali ya usafi, lakini pia tunakunywa maji safi. Kwa sababu tukiangalia mipango mlionayo, tukiangalia 2024 tukiitazama itakuwa ni 2024 na maji safi, lakini pia usafi wa mazingira utakuwa uko vizuri. Naona muda nao unatutupa mkono kwa sababu dakika zimekwisha kabisa. Labda kwa kumalizia tujue 2024 unawaambiaje wakazi wa Tanga lakini wa Muheza pamoja na Pangani?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi Tanga Uwasa kwanza tunawashukuru kwamba tumemaliza mwaka huu 2023 salama, wametupa ushirikiano mkubwa sana.
Mm.
Kwa hivyo tunachukua fursa hii kuwashukuru kwa ushirikiano ambao umetupatia, umetufanya sisi tuweze kutoa huduma yetu vizuri.
Mm. Mm.
Niwashukuru kupitia wawakilishi wao, mbunge unakiongozwa na mbunge, lakini kuna wale madiwani kila kata wamekuwa kuna jambo wanatuambia, jamani, sisi huko tupate maji tunafika, maji yanavuja huku tunafika.
Mm. Wanasema. Mm.
Wakisema maji yanavuja, na maana tunaenda kudhibiti ile yale maji, kuwezesha yale maji yawafikie wale ambao hawayapati yale maji, lakini pia kuokoa hizi ni fedha za serikali ambayo imewekeza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wamekuwa wakishirikiana na sisi viongozi mbalimbali, kwa maana wale wa mitaa, wenye viti wa mitaa, watendaji kata, watendaji wa mtaa, lakini wananchi wote kwa ujumla wa jiji la Tanga pamoja na miji ya Muheza na Pangani, bila kuwasahau viongozi wa serikali, kiongozi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengineo.
Mm. Mm.
Hawa watu wametupa ushirikiano mkubwa tukawezesha kufanya sisi huduma zetu vizuri. Lakini Lakini wakati mwingine kuna kuwaga na ubadhirifu kwenye miundombinu, basi wananchi wachache wachache wamekuwa wakitoa taarifa, jamani, pale kuna mtu anatumia maji sivyo.
Mm.
Kama nilivyosema kwamba unapotumia maji sivyo, si tunataka yale maji wa mtu ayapate, lakini yale maji si yatupatie fedha ambazo zinatuwezesha kuendesha, sababu kuna umeme tulipie, kuna kulipia madawa, kuna kulipia mabomba ili tuendeleze mabomba maji yafike kwa wengine zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa jumla yake tunawashukuru kwa ushirikiano ambao wametupatia mwaka 2023, lakini tunaomba huu ushirikiano uendelee hasa kwa mwaka huu ambao ujao tunaanza kesho kutwa kuanzia mwaka 2024, basi tupate ule ushirikiano.
Mm.
Kama nilivyosema, serikali yao sikivu na imelenga kuboresha kabisa hii tatizo huduma za maji safi pamoja na uondoshaji wa maji taka. Kama nilivyosema, haja yetu sisi ni kufikia kukidhi mahitaji yale ya maji. Mahitaji yetu mpaka sasa hivi ni wastani wa mita za ujazo 41,000 kwa siku miji yote mitatu, lakini tayari tulishajenga miundombinu yenye uwezo kufikisha mita za ujazo 42,000.
Mm. Mm.
Tukasema sasa 41 kwenda 42 ni sehemu tutafikia hivi karibuni.
Ndogo. Mm.
Tayari huu mradi wa shilingi bilioni 53 kama nilivyosema uko hewani tu, kama nilivyosema huenda tukapata uongozi wa kitaifa hapo mwezi huu Januari kuja kuzindua huu mradi.
Mm. Mm.
Tumeshatangaza zabuni, wakandarasi watakuja kufanya kazi na tunataraji ifikapo Desemba 2024 tayari ule mradi uwe unatoa umeshaanza kutoa, kama si kumaliza basi kuanza kutoa huduma kwa wakazi.
Unafanya kazi. Mm. Huduma.
Kwa hiyo tayari tunaboresha, tunalenga kizazi kijacho.
Mm.
Tumeona tusiishie tu Tanga, ndio kama nilivyosema kuna miradi tunapeleka maji Mkinga, tunapeleka maji tayari miradi inapeleka maji pale Muheza na Pangani. Hii yote miradi mpaka kwa hiyo tuna imani mpaka 2025 mapema pale tayari shida ya maji itakuwa ni historia.
Itakuwa historia.
Maana sisi lengo letu ifikapo 2025 jiji la Tanga kona zote zitakuwa zimepitiwa na mtandao wa maji safi.
Mm. Mm.
70% ya wakazi wa jiji la Tanga watakuwa wamepitiwa na mtandao au wamepata huduma ya maji, wamefikiwa na huduma ya maji ya uondoshaji wa maji taka.
Mm.
Maeneo ya Pangani Muheza itakuwa 95% ya wakazi wanakuwa wanapata huduma ya maji safi. Hali kadhalika Pangani na hivyo 95% ya wakazi wa maeneo hayo watakuwa wanapata huduma ya maji safi.
Mm.
Niwaombe sana tushirikiane ili tufike kwa pamoja.
Mm.
Nashukuru sana.
Ushirikiano kwa mwaka 2024 ni kitu muhimu sana kwa sababu tunaenda kuyatafuta au kuyaangalia mafanikio katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya maji au tunayopata huduma ya maji. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama injinia alivyotueleza hapa, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba huduma ya maji inamfikia kila mmoja wetu. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kufikia hapo kipindi cha Weka Wazi cha siku ya leo hakina la ziada. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na mwaka mpya mwema. Asante na kwaheri.